Morombo hiyo.
Borobo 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 borobo.
Oya. Hiyo kwa Morombo hiyo.
Borobo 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 hiyo. Taratibu basi babu, na wewe nini babu?
Sasa mjomba, hii kazi umeanza lini mjomba?
Borobo hiyo. Hii kazi imeitoka, nimeanza kutokana na majanga ya hapa na pale. Nimeanza ndani ya mwaka huu tu, sijafanya kazi kwa mwaka hata miaka mingine mimi sijafanya hiyo kazi kweli.
Unajua kuna desturi moja watu wanasemaga kwamba oya Morombo, naenda mjomba.
Borobo borobo. Borobo borobo hiyo.
Kuna desturi moja watu wanasemaga kwamba makonda ni watu ambao sio smart yani. Una
Sawa, sio smart kutokana na nini kwamba vile yani tunatamka saa 10 kuanzia saa 10 za usiku kija tunarudi saa 4 za usiku kutokana na mambo yetu yalivyo magumu. Hali sasa hivi yenyewe ya corona unaiona, tunafanya kazi inakuwa ndo sivyo. Ngoja babu, ngoja. Ngoja, ngoja babu.
Sasa kuna changamoto bana mnazopitia, inakuwaje hizo changamoto?
Changamoto tunazipitia kutokana na kwamba matrafiki wenyewe hapo njiani wanakuwa ndivyo sivyo. Unaweza ukalipa hata shilingi 2000, 3000, 4000.
Twende, ingia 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 Morombo. Mama naenda.
Mama unaenda?
Gari hilo. Ngoja. Kwa hiyo
Kutokana na hali halisi ya maisha ilivyo, yani mambo sasa hivi ni magumu ndugu yangu, sikufichi.
Sasa vipi kuhusu kipato, inakidhi mahitaji yako?
Kipato inapatikana lakini sio nyingi sana, ni kidogo tu.
Kweli?
Shilingi 20,000 kwa siku, lakini kutokana na mazingira ya sasa hivi, zamani tulikuwa tunatoka na hela mingi sana, lakini sasa hivi mambo ni magumu, tunatoka na shilingi 2000, 1000, unakuta nyingine umeiacha njiani.
Kweli. Na mategemeo utapiga debe mpaka uzeeni?
Mimi sitaweza kupiga debe mpaka uzeeni kwa sababu ujuzi wenyewe ninao, nashona masiti ya magari, lakini kutokana na changamoto zilizonikuta za hapa na pale, mambo ndivyo yamekuwa tofauti kidogo. Hiyo
Kwa hiyo nawaambiaje vijana? Kuna wale vijana wanakaa mitaani kukaba watu.
vijana wa mitaani, mimi nawashauri kwamba waje wafanye kazi tu. Hata ukipiga debe, ukipewa 500, ukipewa 200, huwezi kuiba cha mtu, huwezi kumchomolea mtu hata simu mfukoni. Sababu ukipiga debe, ukipiga kazi ya udaladala kama hii hapa hivi, unapata shilingi 3000, unakula chakula mchana, unakula jioni, chai asubuhi unakunywa, kiroho safi vile.
Kuna watu wanapendaga kusema sijui wapiga debe ni walevi, wavuta bangi, vipi?
Hapana, hiyo unajitoa tu fahamu. Mimi mwenyewe hapa nilipo sinywi pombe, sivuti sigara wala ugoro sili. Japo nimevunjika meno hivi, sio kwamba ni pombe wala nini, hapana. Hapana msilangu. Yaani ugoro ndio hivyo.
Kwa hiyo
Wewe Morombo, Morombo baba, njoni Morombo hii hapa, njoni.
hii hapo la kwa Morombo, Morombo hii hapo.
Morombo.
Linaondoka sasa hivi hili mzee. Twende baba.
Morombo, Morombo.
Sasa kwa siku, kwa mfano kwa siku unaweza mkaenda kama ruti ngapi hivi?
Yaani kama naenda mbele mbele naweza nikaenda na service kama 9 mpaka 12.
Kwa Morombo mama, kwa Morombo hiyo.
Morombo hii hapa. Ngoja kwanza nipe mama sisi. Morombo hiyo.
Najua kwamba kuna ile watu wanasema kwamba wanayeshirikianaga na watu kutuibia kwenye magari ni makondakta. Unawaambiaje?
Hapana, sio kweli. Ukisema kwamba wanaoshirikiana na wezi kuiba na vibaka kuiba kwenye gari, sio kweli.
Na vibaka.
Kwa sababu moja, kibaka ataingia kwenye gari, mimi simfahamu. Naona akishaingia mimi sijajua kwamba ni kibaka. Na vibaka sasa hivi ni wengi, hatuwezi kuwajua. Kila mmoja ana cha yake, anakuja anaingia kwenye gari anaiba.
Ndoto zako ni zipi? Utaendelea kupiga debe au unaona unataka kumiliki gari lako?
Mimi sina ndoto ya kupigia debe, mimi naenda na gari yangu iko pale vile, lakini hapa napakia abiria tu kawaida, na kusaidia msala wangu kama hivi, mambo yanasonga.
Safi sana. Washauri ambao vijana ambao wanazurura mitaani tu wanatafuta ajira, waajiriwe na serikali, wakati hizi zote ni ajira.
Ni sawa. Mimi kwa vijana ambao wanazurura mtaani, mimi sijapenda sana wazurure sana. Japo wanasema si makondakta sijui na madereva tuna tabia mbaya, sisi tunakuwa ni makondakta wachafu. Sio uchafu, ila ni ule kutokana na kwamba mazingira yenyewe tunateseka. Sasa barabara yenyewe vumbi kama hivi, ndugu yangu, si lazima upate shida.
Kweli.
Ukitoka jioni umechoka ni nini, umeamka saa 10 asubuhi. Umeamka asubuhi hivi, yani inakuwa ni